Haleluya, watu wa Mungu. Unaongea na Hagai Kamsamba City. Naona nilete mambo au mbinu 20, mbinu na mikakati 20 ya kumsaidia mwanakwaya au mwimbaji kabla ya kuanza kuimba, ili kumfanya akiyajua haya mambo 20 itamrahisishia wakati mwingine watu kumgeukia Mungu kupitia uimbaji wake, yaani bila yeye kuongea sana, kwa sababu sura yake itakuwa tofauti, namna yake ya kufanya itakuwa tofauti. Kuna mambo ya kufanya, kila mtu atakiwa ajue tahadhari, kila mtu awe na tahadhari ya kufanya. Hivyo vitu vikizingatiwa vitamsaidia sana huyu mwimbaji na mwanakwaya kufanya utumishi wake bila kuathiri au bila kuharibu picha na makusudi ya Mungu kupitia hicho kitu kinaitwa kuimba, kama kila mwenye pumzi msifu Bwana. Jambo la kwanza kwenye kwaya, ili mtu aende akijua mbinu, achukue tahadhari juu ya mavazi anayovaa, mavazi anayovaa yawe ya staha. Jambo la kwanza hilo, mavazi anayovaa yawe ya staha ambayo yana utukufu wa Mungu. Atasoma Kutoka 31:10, atasoma Sefania 1:8, atasoma Petro wa kwanza sura ya 3, atasoma Kumbukumbu 22 mstari wa 5, atasoma Marko 12:38. Hiyo ni baadhi tu ya maeneo na Marko na Ufunuo 16:15. Kwa hiyo kuna mavazi pale Ufunuo imesema mtu avae mavazi sio kawa uchi. Sasa kuna wavaaji, kuna wanakwaya inabidi wachukue tahadhari juu ya mavazi wanayovaa. Namba 2 ni marafiki, mipaka ya marafiki, mipaka na marafiki wa jinsia tofauti na walio sawasawa. Kila mwimbaji asipokuwa na mipaka na kanuni za urafiki na mikumbo, anaweza akakumbwa na mambo akafanya ovyo ovyo tu wakati yeye ni mtumishi wa Mungu. Jambo la tatu ni kuchukua tahadhari juu ya mapambo na urembo, mapambo na urembo, mapambo na urembo, na kujichubua chubua na kujitengeneza sura. Yeremia 4:30, Yeremia 4 mstari 22 na mstari wa 22 na 30 inazungumzia habari ya unajilemba bure tu, unajichubua na kujipaka wanja. Wenzako wanatafuta sura roho yako ili wakumalize. Jambo la nne, kila mwanakwaya anatakiwa aangalie swala la maombi binafsi. Maombi binafsi. Mwanakwaya huyu awe anafanya maombi binafsi yeye, awe na uhusiano yeye na Mungu wake. Ibrania 5:7 habari za Yesu. Zaburi 32:6 inazungumzia kila wakati. Wafalme wa kwanza 8:35 na kuendelea inazungumzia habari ya kazi ya eneo la maombi au kanisani. Sio kuruka tu kwa haya muda wote, kuruka mazoezi tu na step. Jambo la tano, utii na unyenyekevu. Petro wa kwanza sura ya 3 inazungumzia habari ya kutii. Rumi 13:1 kuendelea. Ila kutii nini? Katika mema. Kutii katika mema. Jambo la sita ni kuwahi kanisani, swala la kuwahi ibadani. Matendo 2:47, Matendo 3:2 na Mathayo 16:6-55 inazungumzia habari ya Yesu alienda kanisani kila siku. Ila sijajua kama kuna wanakwaya wana tabia kuwahi. Wakiwahi sikio ujue kuna wimbo mpya wanatuni kwanza kabla mambo hayajakaa sawa, ili waimbe kwa madoido mazuri, washangiliwe. Jambo la saba ni step na madoido. Step na madoido. Kila mwimbaji lazima awe makini sana step na madoido anayofanya wakati wa kuimba. Yaani lazima achukue tahadhari. Nini anafanya? Nini anafanya wakati wa kuimba? Takiwa makini, sio kila step tu naweka. Step nyingine za ajabu ajabu tu. Inaonekana kama watu hata wanayemwambia huyo ni Mungu sijui ni Mungu gani. Jambo la nane, mitindo ya uimbaji. Mitindo ya uimbaji. Kuna watu wanaiga namna ya dunia. Waraka wa kwanza Yohana 2:15 nasema usifuatishe namna ya dunia hii. Kuna watu una style lazima waimbe, wachukue mtindo wa kuimba wa kila aina tu. Yaani hata mtindo ambao unaangalia kabisa huu mtindo ni kama una promote ulevi, huu kama una promote uzinzi, huu kama una promote yani uni, yani tabia ambazo hazifai. Nitakuwa tuwaangalie nini kinafanyika. Jambo la tisa ni maonyo na makaripio. Timotheo wa kwanza 4:12 na Ibrania 10:24 mpaka 25. Kila mwimbaji lazima ajue kwamba kuonywa na kukaripiwa ni sehemu salama kabisa. Timotheo wa kwanza 4 inazungumzia Tuwe sifa kwa kila jambo jema pamoja na kuonyana. Waebrania 10 wanasoma mstari wa 25 tu kusema kila siku twende kanisani. Lengo lake ni nini? Mstari wa 26 ni kuonyana na kurekebishana. Jambo la 10 ni mashindano na sifa. Mwanakwaya lazima achukue tahadhari kila anapoingia humo, anaingia ili asifiwe kwa sababu amesikia ametune vizuri, amesolo vizuri, au ana mashindano tu. Mithali 17:5 inazungumzia habari ya 25, nasema 17:25 kama 10 15:27, 15:27 Mithali inazungumzia akatae zawadi ataishi, apendaye zawadi ataishi. Kuna wengine, kuna mavazi ya kuvaa eneo la kurekodia nyimbo, ziwe ni audio za sauti au video. Kuna watu wanavaa mavazi ambayo hayastahili au wanashauriwa na producer, sijui nani huyo anarekodi mziki, wavae ovyo ovyo, wajitengeneze ovyo ovyo, watoboe masikio, sijui wafanye lipstick, sijui makeup, sijui wavae nguo gani za ajabu ajabu eti ili watu wapende. Hapana. Angalia sehemu ya kurekodia, nyinyi ndio itakuwa mtawale pale. Kama huwezi kufuata taratibu zenu za uchaMungu, aache hiyo kazi, mpigeni chini huyo, sio mnambembeleza mtu. Naenda studio zingine zipo za watu walioamua kumcha Mungu kweli. Jambo la 12, hilo lilikuwa la 11 kurekodi, eneo la kurekodiwa. 12, muda wa mazoezi ya kwaya. Muda wa mazoezi ya kwaya inatakiwa ueleweke. Kwaya nyingi nimeona zinafanya mazoezi kuanzia saa 8, saa 9, hasa siku za Jumatano na Jumamosi, Jumatano, Alhamisi, Jumamosi wanafanya sana mazoezi, lakini itakuwa ueleweke muda wa mazoezi ni upi. Kwaya zingine zimeanza kuanzia saa 8 mpaka saa 2 usiku. Nyingine mziki unaanza kupigwa kuanzia saa 8 mchana, alafu kwaya inaanza 11. Yaani matumizi mabaya ya umeme, matumizi ya mabaya ya mitambo na uharibifu. Inatakiwa kawaida kabisa kwaya kama wanafanya mazoezi wao, inatakiwa wawe wanaamua kama ni saa 10 mpaka saa 12, saa 10 kamili. Kama ni saa 10 na nusu, ni saa 10 na nusu, au mpaka saa 12 au mpaka saa 2. Lakini katika muda wote wa masaa hayo, kama mna kwaya masaa mawili matatu, wengi wanaanza saa 10 mpaka saa 12, na saa lote la 10 linaisha, la 11 linaisha saa 12 kamili, masaa mawili. Inatakiwa sasa watu wawe na muda wa maombi, muda wa maombi katika masaa mawili, saa moja liwe ni maombi tupu, nusu saa iwe ya kujifunza kuimba nyimbo za vitabuni, na nusu saa nyingine ndio ya kujifunza hizo habari za kwaya za nyimbo, wimbo gani tuimbe kesho, kwa sababu maombi yatarekebisha watu, mtaonyana vizuri, mtaimba kwa neema na watu wataimba huku wanabubujika. Umeshamfinyanga kwanza anaimba, sio anaimbia watu wengine, yeye hayumo. Jambo la 13, tuna utani na mizaa. Kila mwimbaji achukue tahadhari juu ya utani na mizaa. Kuna utani tani na mizaa mizaa ya ambayo sio sawa. Zaburi 1:1 na 1 mpaka 4 inazungumzia. Alafu jambo la 14, habari ya kuhudhuria ibada. Ibrania 10:24 25 na vile vitabu vingine vinazungumzia habari ya Yesu alipatikana kila siku. Mathayo 16 Mathayo 6:55 nazungumzia Yesu alienda kila siku. Ila sijajua kama hao wanakwaya wengi wanahudhuria kwaya. Wenyewe wanahudhuria tu siku ambazo wanaona wenyewe wataimba. Kama ataimba haendi. Utakao chukua tahadhari wewe mwanakwaya, haya yote uyafanye vizuri. Ila usifanye vizuri kila hata baya. Leo jema fanya vizuri. Jambo la 15, kushika neno na kulitendea kazi. Waimbaji wengi hawana Biblia, hawana kitabu cha nyimbo, hawana daftari, hawana peni. Wenyewe kazi yao ni kuimbia watu na kuondoka kwenda kucheza nje. Na mara chache hata ukiwa unahubiria neno, wenyewe wako nje huko wanapiga burudani au wanachati na simu. Baada ya kutumia hata hiyo simu kurekodi na kuandika masomo, lakini mtu mwingine anafanya vitu vya ajabu sana. Jambo la 16, utulivu ibadani. Wanakwaya wengi hawana utulivu. Maandiko yanasema kaa na kutulia, kaa na kutulia. Wathesalonike inasema kila mtu akae na kutulia na kutafakari. Waimbaji wengi hawatulii. Kwa hiyo wewe inabidi uwe mtulivu ibadani. Uwe na utaratibu wa kutulia. Unakaa unatulia mahali. Yaani ibada inaendelea na wewe umetulia, sio unahubiria watu tafu ya upo. Jambo la 17, tahadhari juu ya uzinzi na uasherati. Uzinzi na uasherati. Mithali 6:32 mpaka 38, Ezekiel 23:18, na vitabu vingine vinazungumzia habari ya uzinzi na uasherati. Hiki ni kitu ambacho kinawasumbua watu wengi sana kwa sababu ya sifa, kwa sababu ya kuwa na mipaka ya maadili na vitu vingine. Jambo la 18 ni unyoaji nywele na ndevu. Kuna watu wananyoa, wanachonga upande wanaweka huku, hiyo inaitwa denge. Kuna wengine wanatengeneza ndevu kidevu o. Huyu ananyoa kishororo, wanyoa kiuni kiuni, yani nanyoa kama mtu fulani muuni muuni, jambazi jambazi hivi. Maandiko manne yanakataa unyoaji wa ovyo.
Lawi 19:27, Yeremia 9:26, Yeremia 25:23 na Yeremia 49:32. Jambo la 19 ni kila mwanakwaya awe na daftari na Biblia na vitabu vya nyimbo. Hapa nilikuwa nasisitiza kwenye ibada, kwenye kuhudhuria ibada, kwenye utulivu ibadani na kwenye kuhudhuria ibada, kila mtu hapa inabidi awe na daftari, awe na Biblia, awe na vitabu vya nyimbo. Sasa hapa nazungumzia habari ya kuwa na daftari, Biblia, kalamu na vitabu vya nyimbo. Wanakwaya wengi hawana. Hakikisha wewe kama mwanakwaya unataka kuingia humo ili Mungu atukuzwe, ni kupitia wewe kuwa na Biblia, daftari, kalamu na vitabu vya nyimbo, ili ikitokea mbubujiko wa wimbo unaanza kuimba kuanzia nyumbani, sio unajifunzia kanisani. Ikitokea kuna wimbo unaotunga kutoka kwenye Biblia na mambo mengine. Efeso 5:19, Kolosai 3:16 na Yeremia 36:25. Kuandika ni muhimu sana. Mungu alikuwa anamwambia Yeremia, aliandika Biblia ya kitabu fulani, akamwambia wale watu, wakaja watu fulani wakamsikilizia, wakasema tusikilizishe neno la Mungu. Aliposikiliza vizuri wewe, wakaamua kuchukua kipande cha Biblia cha maandiko akakichoma. Mungu akamwambia katika Yeremia 36:25, andika tena. Kwa hiyo kuandika ni muhimu sana. Na Yakobo 5:13. Jambo la 20.
Sijaona namna hii. Utakapokuwa unavishwa lile gauni
Jambo la 20 ni tabia ya watu kuiga kila mtu aliye maarufu na kuchukua kila kitu, hata mambo yaliyo mabaya. Kwa hiyo mtu itakuwa achukue tahadhari. Kama kuna mtu maarufu na mwiga, mwige kwa mema tu, mabaya achana nayo. Waraka wa kwanza wa tatu Yohana 1:11. Tutakuwa tuige kila jambo lililo jema. Mungu akubariki. Video itakuja ikiwa imechambuliwa kimoja baada ya kingine. Ikiwezekana video itakuwa part 1 na part 2 au part 1, part 2 na part 3. Mungu akubariki. Hagai Kamsamba City. Tukichukua tahadhari, hakuna kwa itapata shida. Mtakuja kunishukuru au utamshukuru Mungu kwa kusikia haya. Mungu akubariki. Asante. Ni utafiti niliofanya kwenye maisha yangu na kwa watu wengine. Asante sana.
We want to thank to send our thanksgiving to the month of April, July, August, September, October, November and December. Tutakapokuwa tunavuka mwaka kwenda kwenye mwaka mwingine, tutamwimbia namna hii hatujaiona. Mwambie namna hii sijawahi ona, wala sitamani kujilazimisha kwamba nimezoeana na baraka. Hapana, hizi baraka unazo.